Tupo tutakutana naye. Tunaanza kwanza, tunaenda kwa Mashujaa Kigoma, tukitoka kwa Kigoma tunamfuata ndugu yetu, mtoto wetu, mdogo wetu Azam, tunakuja
Tabora naye Tabora United
Tabora United. Hamna shida, tunampiga.
Kwa nini unasema kwamba mnampiga kati naye amesajili vizuri, amejipanga kuhakikisha anamfunga Simba?
Hamna, kila timu imesajili kumfunga mwenzie. Sasa sisi tumesajili kumfunga yoyote atakuja mbele yetu tunamfunga.
Kwa umefurahishwa kabisa na Simba yako na unasema kwamba Simba imejipata. Kwa hizi nne kwamba itakuwa dozi inaendelea kuanzia 4-4 ama itakuwaje unavyoona wewe?
Yaani hizi nne naona hii dozi bado haijawa sahihi. Hizi nne tumekuja kwa sababu hawa tembo tumeangalia kwa jina lao, tukiwapiga nyingi tutakuwa tunazalisha tembo, kwa sababu sisi wenyewe tulipo kwenye Tanzania hii tunategemea utalii wa wanyama na tembo ni mnyama mkubwa. Sasa tukaona tumpe dozi ndogo nne, lakini wote atakuja mbele kuanzia hapo mbele goli 6-7.
6-7.
6-7 kwenda mbele.
Mkianzia wapi?
Kuanzia kwa Mashujaa mpaka wanaofuata mbele. Ule jirani yetu alopata zile goli ambazo sisi tulimfunga sasa kafuta machozi naye ile 5-1, kwa sababu sisi tumemfunga 5-0, lakini wanaona kisingizio akasema maisha yaliyopita, na sisi sasa hivi mpaka sasa hivi tunasema yamepita, lakini yeye akija mbele yetu na sisi tunampiga dozi ya 6-7 kwenda mbele.
Ile 5-1. Lakini jana kampiga mtu 5-1.
5-1 sisi tumemshinda, tumempiga mtu ngapi?
4-0.
4-0. Kuna tofauti gani?
Yaani ile 5 tu lakini ukitoa moja ndio 4 0.
4-4 0. Lakini karuhusu, mimi sijaruhusu, nani bora? Sasa yeye safari hii yeye ndio yule mtu ambaye anaweza karuhusu magoli, afu sisi haturuhusu magoli, tunampiga mtu bila bila. Yaani maana tukimpiga mtu 5 bila, 3 bila, 1 bila, haturuhusu goli tena Simba. Ile Simba sasa hivi tumeifuta. Sasa hivi ipo Simba ya kisasa, Simba Benchika, fundi, kocha wa dunia, sio kocha wa Afrika, kwa sababu ni yule yule kocha ambaye sasa hivi wanamuona yeye mbovu, wanamsifia Robertinho, wakati kocha yule ndio aliyofunga yeye na akachukua shirikisho.
Kwa nataka kuniambia kwamba ule mnara 5G unahamia kwa Simba sasa. Dozi hiyo mnakwenda kuwapiga ninyi watu.
Sasa tunampiga mtu wowote mtani, sijui nani, lakini Azam ndugu yetu tutampiga kidogo chache chache, lakini kwa wengine waliobakia hatuna ndugu nao na hatuna jamaa nao.
Sasa huyo mtani wako unaosema na ule usajili aliofanya yule namba 9 umeiona ilivyotambulishwa pale uwanjani.
Mama we. Mchezaji atambulishwe gizani.
Bwana Joseph Gede
Atambulishwe gizani, mchezaji anatakiwa atambulishwe sehemu ambayo ya wazi, kama hivyo tumemwona Fred hajashinda, lakini tumeona kuna kitu. We mchezaji ana assist, ndio nakwambia hajashinda, lakini kaonekana ni mtu ambaye anaonekana ana hatari, kwa sababu jiulize, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kushinda lakini hakutaka kushinda, kwa sababu yule ni mtu kashakuja kafikiria mimi inabidi nisaidie Simba.
ameassist.
Simba kuna mashabiki wana vilio, wanalia kwa sababu ya Simba. Sasa nimekuja hapa inabidi niwasaidie Simba, na ndio maana hakutaka na tamaa ya kusema ashinde, akampa nani Miquissone ashinde, malengo wana Simba tupate furaha, kwa sababu sisi tulipo tunatoka mbali mpaka tunakuja hapa malengo ya kufuata furaha, sababu sisi hatulipwi. Unakuta tunahangaika na madaladala njiani, tunahangaika na watu, tunasemwa, tunavaa kama hivi, oh nyinyi wengine sijui vichaa, lakini vichaa hivi
Wewe wanakuita kichaa, mbona umevaa vizuri tu au huwa unabadilika badilika?
wananitaga kichaa fresh, lakini ndo maisha yanaenda hivyo hivyo. Nikivaa watu mtu akutana nipita kama kwenye kitu, vipi huyu jamani, mtu ananikimbia kwa sababu ya Simba.
Mbona unatokea wapi?
Mimi natokea Kigamboni.
Kigamboni. Lakini hapa sio mbali sana mbona chapu kwa haraka.
Sio mbali, kuna magari matatu hivi, jiulize kila mtu unaopanda kwenye magari matatu tokea hapo uende paka Mbagala rangi tatu. Wapi pale sijui wapi wanapaita za Kiemu, kutoka za Kiemu upande gari paka wapi Kibada, Kibada uende Kisarawe tu, magari matatu.
Kweli unajitoa. Hongera.
Sasa jiulize magari hayo matatu hayo yote napanda na kila mtu ananiangalia. Kuna wengine unajua wapinzani wengine ukutana kama mtu anakuambia huyu mwanga nini, lakini sio mwanga, bali kwa sababu ya Simba. Mimi Simba popote itapokuwepo nipo, nitabidi nije nishangilie timu yangu sababu nimefikiria, kwa sababu mimi ni mgeni kwenye soka, nimeingia sasa hivi na ni mgeni kwenye soka.
Ah, we mgeni. Nini ambacho kimekuvutia ukasema kwamba na wewe uingie huku ushabikie Simba? Au Simba toka zamani?
Kuna kitu ambacho kiliniumiza sana moyo kila nikikaa kwenye majirani kwa nisema sana Simba. Sasa nikafikiria kama mimi ni shabiki wa Simba nilikuwa naumia sana tangu nipo mtaani wana nini. Sasa nikafikiria sasa kwa baadhi swala wanaongea nionyeshe kama sisi bado hatutokata tamaa. Nitaenda kuisupport Simba kwa jasho na hali. Niliingia kwenye mechi ya nani wale watoto wanaosare kwa Mkapa kwenye nini klabu bingwa Afrika. So Ahali. Hawa nani hawa? Hawa wakina nani, tukaja kutoa sare wapi nje tena, tukaja hapa tukawafunga Morocco katika makundi ya sasa hivi juzi juzi tu hapa. Tumeingia. Mambo ni mengi, nimekuja hapa Azam, tumekuja kucheza na nani na KMC, tumetoa sare. Yote kuisupport timu yangu na ifanye vizuri, na hakika wana Simba wote wanaonisikia, Simba bado haijachoka. Simba safari ndio inajipata, na hakika maneno alongea Mgunda, ndege wawili wapendanao wanatembea mahali pamoja, na hakika na mimi nitatembea na Simba kwenye hali na mali, kwenye jasho na damu, popote itapokuwepo Simba, haijalishi. Sababu sisi tulichukua makombe manne mfululizo, tulifurahi kwa zetu kuchukua mawili, tusiruhusu Rudi nyuma kwa kuwa wenzetu wamechukua. Mbona wenzetu nao walikaa misimu minne bila kuchukua kombe? Maana hata sisi tunabidi tutulie, tuombe Mungu, tuangalie tunaisaidia vipi timu. Kama mimi hapa nilipo nimeamua sasa inabidi niwanyanyue mashabiki.
Kama mabomu.
Tunajivika mabomu sasa. Mimi nipo tayari hata kwenda kwa nani, yani kwa mambo ya fundi ufundi huko malengo mimi Simba yangu nisaidie.
Fundi tena jamani. Mbona mpira uwanjani dakika 90?
Mpira uwanjani lakini kuna ufundi pembeni. Lazima mtu aandae, hata mwenyewe unatafuta mtu kabisa kabisa wa kukusaidia. Naomba bwana mimi timu yangu leo nikienda ishinde. Malengo hata mimi nikishinda na hakika nikirudi nitarudi na furaha. Hata uungo watu hata kwenye gari wanaweza kusema kweli uungo umefanya kazi.
Unaitwa nani kwani?
Naitwa Ali Amadi Kipanga.
Kipanga. Kwa nini Kipanga?
Kipanga. Kipanga hakika ni mtu ambaye Hilo ni la ukoo na isitoshe ndio hivyo, ni Kipanga ni jina la ukoo.
Au la ukoo. Kila la kheri bwana, safari njema. Wasalimia yuko sasa Kisarawe Kigamboni hiyo.
Ile ni Kisarawe tu, kata ya Kisarawe ni wilaya ya Kigamboni.
Kila la kheri, safari njema.
Hamna shida.
Mwingine tukutane tuzungumze tena michezo.
Hamna shida.